Is my co-pastor, Pastor Chago, famously known as Roho there. And so we want to do this song together so that we will bless you kindly. Do it together with us. Let's go together, Pastor.
All to Jesus I surrender all. To Him I freely give. I will ever love and trust in Him. His presence daily live. I surrender all. I surrender all. All to Thee, my blessed Savior, I surrender all.
All to Jesus I surrender.
All to Jesus I surrender all. At His feet I bow. While His precious soul forsaken them, in Jesus take me now. I surrender all. I surrender all. All to thee, Savior, I surrender all.
Oh, to Jesus I surrender. Make me Savior all the time. Hallelujah. Let thy Holy Spirit fill me. I worship you.
All to Jesus I surrender. Let me Savior who desire. Let thy Holy Spirit fill me too, with all that thou art mine. I surrender all. I surrender all. All to thee, my blessed Savior, I surrender all. All to Jesus I surrender all. I give myself to thee. Fill me with thy love and power, let thy blessing fall on me. I surrender all. I surrender all. All to thee, my blessed Savior, I surrender all.
And Father, let's pray together. Father, in Jesus' name, we worship you today. Thank you for your faithfulness. You are faithful at all times and seasons. Even times and seasons when they look like they are at this season. We want to thank you because you still remain to be God seated on thy throne. So we worship you, we glorify you, we adore your name, we honor thee at a time like this. And now, even as we get into this session of prayer, session of worship, and listening for you to your word, Lord, I pray that you may bless us and that you may guide us. May your power flow in every one of us as we listen from you. We adore thee and give you all the honor. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, to all our viewers, wherever you are, we welcome you to our second service. This is Upendo Worship Centre at the River. I am Reverend John Kavita. With me is my co-pastor, Pastor Charles Chalo, and I want to request him to say a word of prayer before we hear the word of God. Welcome.
Yes. Thank you, Reverend. Our viewers, let's pray as we begin the service. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya kutukirimia nafasi nyingine ya kuweza kuliitia jina lako, maana maandiko yanasema atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Na kwa hivyo Bwana, kwa sababu ya majanga ambayo yanatukumba kila siku, especially wakati huu ambapo tunapitia janga linaloitwa COVID-19, Mungu wetu tunaliitia jina lako, maana neno lako linasema atakayeliitia jina lako ataokoka. Tunapoanza ibada hii, Mungu wetu, tunajiweka mikononi mwako tukiomba uwepo wako ukapate kuja na kuwa pamoja nasi, ukapate kutuponya, ukapate kutuinua, kutuvuvia kwa utukufu wa jina lako. Ninakushukuru na kukuhimidi, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Thank you so much, Pastor. You may go back. So together, men of God, today I want us to hear from God. And I want us to read together in the book of 2 Samuel, 2 Samuel chapter number 30, verses 8 to 18. And let us all read from the screen. And David inquired of the Lord, "Shall I pursue this raiding party? Will I overtake them?" "Pursue them," he answered. "You will certainly overtake them and succeed in the rescue." David and the 600 men with him came to the Besor Valley, where some stayed behind. 200 of them were too exhausted to cross the valley. But David and the other 400 continued the pursuit. They found an Egyptian in a field and brought him to David. They gave him water to drink and food to eat. Part of a cake of fresh figs and 2 cakes of raisins. He ate and was revived, for he had not eaten any food or drunk any water for 3 days and 3 nights. David asked him, "Who do you belong to? Where do you come from?" He said, "I am an Egyptian, the slave of an Amalekite. My master abandoned me when I became ill 3 days ago. We raided the Negev of the Kerethite, some territory belonging to Judah, and the Negev of Caleb, and we burned Ziklag. David asked him, "Can you lead me down to this raiding party?" He answered, "Swear to me before God that you will not kill me or hand me over to my master, and I will take you down to them." He led David down, and there they were, scattered over countryside, eating, drinking, and reveling because of the great amount of plunder they had taken from the land of the Philistines and from Judah. David fought them from dusk until the evening of the next day, and none of them got away, except 400 young men who rode off on camels. 18. David recovered everything the Amalekites had taken, including his 2 wives. Praise the name of the Lord. Men of God, today I want us to look at this small topic, the topic of restoring. I want us to talk about restoration today. Restoring.
And my theme shall be pursue, overtake, overcome, and restore. Pursue, overtake, overcome, and restore. So that is my topic today. And just a matter of introduction. This book of Samuel initially was one book. It was one combination of literature. And the authorship of this book is attributed to Samuel himself, Nathan, David, and God. And so the theme of the theme verse is chapter 17 and the verse 45 of 1 Samuel. Chapter 17 and the verse 45 that says, David said to the Philistines, "You came against me with sword and spear and javelin, but I came against you in the name of the Lord Almighty, the God of armies of Israel, who you are defying." Now, men of God, it's very clear that no life is without challenges. Every life is full of challenges. Wherever you are, whether you are rich or poor, whether you are, an American or an African, an Asian, wherever you are, everyone faces challenges. Matatizo yanapata watu wote wa aina zote na makabila yote, waume kwa wake, wakubwa kwa wadogo, watoto kwa watu wazima. Matatizo hupata watu wote. Lakini ujumbe mzuri, my good news today is this. When you read 1 John chapter 5 and verse 4, everyone born of God overcomes the world. This is the victory that has overcome the world, even our faith. So men of God that are in Christ Jesus, we have already overcome. Tayari tumeshinda. Kwa hivyo tunashindana tayari tukiwa tumetangazwa washindi. So we are already overcomers. We've already overcome. We are conquerors. I want to speak to you wherever you are listening to me from. You are a champion. Wewe ni mshindi. Wewe ni zaidi ya mshindi kwa jina la Yesu. And so today, men of God, I want us to highlight some few points about to pursue, overtake, overcome, and recover. Unajua pale tumesoma Daudi alienda vitani, alienda vitani na askari wake na akaacha nyumba yake, wake na watoto wao na mali zao, wakaacha kwa nyumba na wakaenda vitani. Lakini wakati walipomaliza vita kurudi kwa nyumba, wakapata nyumba zao zimeteketezwa zote, wakapata wake zao. Imagine wake wa Daudi, especially yule Abigaili aliyempenda sana, akapata yeye na mwingine wamechukuliwa, watoto wao wamechukuliwa, wakapata mali yao imechukuliwa, nyumba zao zimeteketezwa. Watu wa Mungu, wakati huo maandiko yanasema Daudi na askari wake wakalia, wakapiga magoti wakalia, na Daudi akauliza Mungu, nitafanya nini? Je, niwafuate ama nisiwafuate? Na ndipo Mungu akamwambia, amuka uwafuate, utawapata, na ukiwapata utawashinda, na ukiwashinda utawanyang'anya, na ukiwanyang'anya utarejesha nyumbani. Haleluya! Maandiko yanasema Daudi akachukua askari 600 na akawaambia, sasa na tufuate mali yetu, na tufuate mali yetu, chochote chetu ambacho kimeibiwa lazima tutakirejesha. We are going to restore. And so today, men of God, I want us to speak about restoration. Maana wengi wetu ambao wanasikia injili hii, ninajua kuna mali yako imenyakuliwa, kuna vitu vyako vimeibiwa, shetani amekuibia neema, shetani.
Sijui ni kipawa chako kimeibiwa, sijui ni nini yako imeibiwa. Leo nataka tuongee juu ya urejesho, restoration. Hallelujah. Men of God, nataka tutumie hii scripture ambayo Daudi waliandika hapa au aliandika hapa. Na kitu cha kwanza, ili uweze kufuata mali yako, so as you pursue, overtake, overcome and recover. Number one, you must realize that something is wrong. That is the turning point. Lazima ugundue kwamba kuna jambo haliko sawa. Unajua Wakristo wengi tunaishi ni kama kila kitu kiko sawa, ni kama kila jambo liko sawa. Ukiona magonjwa kwako unaona ni sawa. Wakati kama huu wa corona, Wakristo huenda tunaona ni kama mambo ni sawa. Makanisa tumefunga, tumeenda nyumbani, tunaona mambo ni sawa, tunaona mambo ni ya kawaida. Lazima tuamke na tugundue kuna jambo ambalo haliendi sawa mahali na tumuite Mungu. Haleluya! Watu wa Mungu, huenda ninaongea na wewe na mambo unayoyapitia unaona ni kawaida. Hiyo roho ya ukawaida nimekuja kuikataa. This spirit of familiarizing with every situation, whatever comes your way you familiarize. Hata ukipatwa na jambo unaona jambo hili ni kawaida. Wakristo tuamke na tuache kulala. Mambo yanapoenda vibaya, tuache kuona kwamba mambo ni sawa, ili hali yameenda vibaya. Usiku ukilala unaota mandoto ya kukutisha, na wewe unaamuka unaona ni sawa, eh? Unaota ukikimbizwa na manyoka, unaota ukikimbizwa na maalishababu, na wewe asubuhi unaamka unafikiria vile ulikuwa unaota, unaona ni kawaida, unaona ni sawa. Hii roho ya ukawaida ninaikataa katika jina la Yesu. Lazima tuamke na tuone kuna jambo aliko sawa na tulikataa katika jina la Yesu. Wherever you are, hallelujah, hallelujah. Bwana akubariki. Jambo la pili, lazima umuombe Mungu. Inquire of the Lord. Muulize Mungu tufanye nini. When you read verse 8, Daudi aliuliza Mungu tufanye nini? Akauliza Mungu, tukiwafuata tutawapata? Mungu akamwambia ndio, mtawapata na mtanyakua mali yenu. Leo nimekuja kukuambia tuanze sasa kumtegemea Mungu. Tuanze kumtegemea Mungu katika kila jambo, katika vita vyote, katika safari yote, uanze kumtegemea Mungu. Anza kuuliza Mungu, ili ninalofanya ni kawaida? Unajua Wakristo wengi siku hizi hatuombi, eh? Tunachukulia mambo kawaida, hatuulizi Mungu anataka aje. Wewe unaamka tu asubuhi unaenda kazini kikawaida. By the way, nashukuru Mungu sana, japo sifurahii corona, lakini imefanya vizuri to some extent. Kila jambo kuja na mema yake. Watu wengine wamekuwa wakiona ni kama kufanya kazi ni kawaida tu, kuenda kanisani ni kawaida, eh? Ugonjwa huu umetisha wanaume. Wanaume katika nchi hii unaona wanatetemeka katika dunia nzima. Wanaume wanasikia corona wanatetemeka. Wacheni niwaambie, tunawaelezea mambo ya hell, mambo ya jehanamu na mtishiki. Wacheni niwaambie, hell ni kubwa kuliko corona. Hell inatisha kuliko corona. Na hivyo mtu wa Mungu, ninaomba kwa jina la Yesu, kila jambo usilichukulie kawaida. Consult of the Lord before you do anything. Na Bwana akubariki. Number 3, take action persistently. Daudi alichukua hatua na akasanya askari wake, askari 600. Japo walipofika pale pale, maandiko yanasema askari kama 200 walishindwa, lakini yeye na maaskari 400 hawakushindwa, bali walitia bidii na kami, yaani walitia bidii kabisa ili wafuate mali yao. Wakristo, nimekuja kuambia
Ni lazima tutie bidii ili tuweze kunyakua mali yetu. Lazima tutie bidii. Wakristo lazima tufunge, tukatae chakula na tuombe. Wanaofanya kazi lazima tuache uzembe na tufanye kazi. Kuna jambo nataka kulisema hapa. Haleluya. Kuna watu ambao wanafikiria wakiwa kanisani mambo yako sawa, hata wasipoomba mambo yako sawa, wasipofanya kazi mambo yako sawa. Lakini nimekuja kuongea na wewe mtu wa Mungu, ni lazima uchukue hatua na ufanye kazi ili uweze kubarikiwa. Ni lazima wale wanaume ambao mnalala siku nzima na jioni unasumbua mama ukimuitisha chakula, eh? Utakufa maskini ikiwa hufanyi kazi. Nikikwambia kwamba nitakuombea uwe tajiri, nitakuwa ninakudanganya. Nimekuja kukuambia nitakuombea katika kazi yako ili ukuwe tajiri. Kwa hivyo ni lazima ufanye kazi, nami nikikuombea uwe tajiri katika jina la Yesu. Hati unakula mkuka siku mzima na usiku unaenda kunyegekeja kwa mke wako, nataka chakula, na hujapeleka chochote kwa nyumba. Bwana akusaidie sana. Badilika, fanya kazi. You must do something. Wake up. I mean, wake up from your bed. Fanya kazi ili Bwana akubariki. Haleluya. Na jambo la mwisho, watu wa Mungu, don't ignore anyone on the way. Do not ignore anyone on the way. It might be your destiny connector. Daudi alipokuwa anaenda katika njia zake, walikuta jamaa mmoja ambaye alikuwa ni Mfilisti, ambaye alikuwa amechoka siku mbili bila chakula, bila maji, na hivyo wakampea chakula. They refreshed him. And you know the Bible says what? Those that refresh others shall too be refreshed. And because David refreshed this man, God also refreshed David. Wakampea chakula na wakampa maji na wakamuuliza, hao watu umewaona? Akamwambia, hapa kwangu kwamba nikikuonyesha mahali waliko hautaniua ama kunipeana mikononi mwao, maana walikuwa ni mabosi wangu. Daudi akamwambia, niambie, hakuna shida. Akampa direction. This man acted as a destiny connector to this man David. Na ninakuja kukuambia katika njia zako zote, never ignore anyone. Usiwahi ona mtu ukamdharau eti kwa sababu ana mali, eti kwa sababu ana chochote, uanze kumdharau. Huenda huyo mtu ndiye amebeba baraka zako. Unajua watu wengi najua humu duniani wanafanya urafiki na watu wa standard yao, eh? Ati kwa sababu wewe ni mwalimu unataka kufanya urafiki na walimu wenzako, ati kwa sababu wewe ni askari hutaki wananchi wa kawaida, wewe unajiona ni super. Nimekuja kukuambia kuna wakati utatuhitaji, kuna wakati utahitaji mtu wa kawaida, kuna wakati hata kama si wakati mwingine utanihitaji siku moja nikuzike. Haleluya! Kila mtu unayemwona katika njia mchukue kwa heshima sana, kwa sababu huenda ndiye ametumwa na Mungu katika njia zako na akubariki. Haleluya! Mtu wa Mungu, nimeona katika dunia hii tunapoishi watu vikundi mingi wanafanya vikundi na watu wa cheo yao, eh? Utaki wewe unataka huyu, utaki yule, ati kwa sababu yule ni maskini, wewe ni tajiri. Na unaposaidia unasaidia yule mtu ambaye atakusaidia tu. Hebu nikuambia hadithi moja. Huko kwetu pale ambapo nimetoka, kuna mama mmoja ambaye alikuwa ni hawa wamama wanauza matunda. Kazi yake ilikuwa ni kuuza avocado na ndizi, na matunda matunda pale. Na hivyo kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa kichaa. He was a madman. Jamaa huyo alikuwa anategemea sana kila asubuhi kwenda kwa huyo mama akampe lishe au ampe pesa akanunue chakula. Na siku hiyo along Mombasa Road, wanaume wameiba mapesa banki fulani na wameenda kuficha katika hiyo pango. Yeye jamaa Lazima apite kwa yule mama kila asubuhi. Alipofika mama akampa ndizi, jamaa akala akashiba, akalalia ile mfuko yake au gunia, akailalia hapo. Alipoamka akasahau gunia, akatoka akaenda. Ninakuambia story ya ukweli ambayo ninaijua. Mama jioni akimaliza kazi yake alikuwa na tabia ya kusafisha pale katika kibanda chake. So akasafisha na akachukua ile gunia ya mwenda wazimu aende akarushe kwa shimo ya takataka. Alipopeleka kwa shimo ya takataka akaamua kumwaga. Alipomwaga akaona manoti zimetokea, akashangaa, akachukua mapesa akaweka tena kwa ile mfuko, akaweka kwa mgongo mara moja, na akaita bodaboda ikampeleka nyumbani. Alipofika nyumbani akamwaga mapesa, akashangaa, akaita mwanawe, akampigia simu, akamwambia njoo haraka mwanangu. Akaja akikimbia jamaa, alidhani labda mamake anamuitia nyoka. Alipofika pale jamaa akaangalia pesa, akashtuka. Kumbe pesa ushitua, pesa ushitua wale wanaume ambao hawajawahi shika nyingi. Jamaa akashtuka, akamuuliza hizi umetoa wapi? Hizi ni majini, tuitie mchungaji aombee.
Mtu wa Mungu, ule wakati ambao utapata mapesa aina hiyo, tafadhali uniite mara moja niombee.
Basi jamaa akatulizwa na mama yake, wakahesabu pesa, wakahesabu pesa, wakahesabu. Walitoka hapo wakaenda kununua plot, wakajenga ghorofa. Yaani Mungu akamtoa kwa kibanda akamfanya landlady kwa sababu ya ukarimu wa kusaidia kila mtu. Nimekuja kukuambia ujui ni nani atakaye kuunganisha na hatima yako. Na hivyo wacha kudharau watu, wacha kuita watu majina, wacha kukejeli watu, wacha kuona watu ukiwanenea vibaya. Kila mtu treat them with equal respect.
Basi nikitamatisha, mtu wa Mungu, nataka kusomea Job chapter 20 and verse 15. Inasema kwa kizungu, they will vomit the wealth they swallowed. God won't let them keep it down.
Nimekuja kukuambia yeyote aliyeiba mali yako, yeyote aliyenyakua mali yako, leo kwa jina la Yesu tuamke kwa imani, tumfuate kwa maombi, tumfikie. Anza kuweka signal, yaani anza kumwonyesha signal ya kuovertake. Unajua wale ambao ni madriver, ukitaka kuovertake mtu kuna signal ya right huwa unatoa kuonyesha kwamba uko na speed kuliko yeye, akuondokea upite. Maadui walionyakua mali yetu tuanze kuwaonyesha signal sasa. Katika jina la Yesu tutawapita, tutawaovertake. Shetani tutamkamata, tutamnyang'anya mali yetu kwa jina la Yesu. Ataitapika leo katika jina la Yesu Kristo. Sijui ni nani aliyekupokonya familia yako, sijui ni nani aliyekupokonya furaha yako, lakini leo lazima ikurudie, lazima itakurudia katika jina la Yesu Kristo. Chochote chako kilichoibiwa, Mungu amenituma nikuambie leo kitakurudia. Mahali popote unaponisikiza, ikiwa una imani pamoja nami, kama uamini neno hili, labda sijatuma ni kwa ajili yako, lakini wewe unayeamini pamoja nami, chochote chako kilichoibiwa leo Yesu akuregeshee katika jina la Yesu Kristo. Hata kanisa, nataka nitangaze hivi kwamba katika jina la Yesu, kile shetani anadhani anatuibia atairegesha mara moja, lazima ataitapika katika jina la Yesu. Tunaabudu Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye nguvu zote. Lazima shetani ataachia nchi yetu ya Kenya ibada ambazo ametupokonya, kazi ambazo ametupokonya, maisha yetu yaliyokuwa ya kawaida shetani ameyaiba kupitia hilo ya korona. Leo korona utaacha nchi yetu ya Kenya katika jina
la Yesu Kristo. Nimesikia watu wengine wakisema kwamba 2020 waliambiwa ni mwaka wa double double na wana regret kwa nini 2020 ilikuja. Nimekuja kukuambia, mzungu anasema do not curse a day
Before it is over. You don't know what tomorrow carries for us. Wacha nikuambie, hii tatizo unaona ni kidogo, na mimi ninaelewa ni matayarisho tunatayarishiwa baraka zilizokuu mbele yetu. Kwa hivyo katika jina la Yesu, kuwe na korona, kusiwe na korona, ahadi ya Mungu ni ya kweli, na alichoahidi katika maisha yako utakipokea katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Bwana akutengenezee njia katika jina la Yesu. Nataka tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa ni kwa ajili ya neno lako. Ninaomba ni kwa ajili ya msikilizaji ambaye amesikiza neno lako, ili Baba ukambariki. Naomba neno hili kwamba litakuwa practical katika maisha ya msikilizaji mpendwa, katika jina la Yesu. Neema yako na itutoshe na nguvu zako ziwe upande wetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, sema amen. Ninakutakia kila la heri, mtu wa Mungu. Kama unataka tuongee moja kwa moja nikiwa nawe, ama unataka tuombe kwa simu, ninaweza omba nawe. Kumbuka haturuhusiwi kukaribiana wakati huu, tukubali kwa sababu serikali yetu imesema hivyo, lakini najua ni kwa muda huu, wakati utapita, ni kwa muda tu. There was winter ikapita, summer ikaja ikapita. Ehe, every season, I mean, it comes for us, I mean, a short while na inapita. Hii ya corona inapita katika jina la Yesu. Na kama uko na sadaka ungependa kutuma, ama fungu la kumi, ama shukrani, ama matoleo yoyote kusapoti huduma hii, angalia hapo chini utapata namba yangu ya simu, unaweza weka kwa hiyo simu, na pia unaweza tumia hiyo simu pia kwa mawasiliano. Ukipiga hiyo simu ni mimi nitaishika, na Bwana akubariki. Amen. Jambo lingine ambalo ningependa kusema ni kwamba nimeguswa sana wakati nimekuwa nikitembea hasa hapa Athi River pamoja na Mlolongo. Kuna watu wameingia kwa manyumba na wanahangaika. Watu wa Mungu, watu wameachishwa kazi, wengine hawajalipwa, watu wanahangaika, hawana pesa. Nitakuletea nambari ya simu ambao kama una usaidizi wowote ungependa tuweze kusaidia watu wao, tuwaguze kama kanisa. Kama kuna jambo lolote ungependa kutuma kwa hiyo namba, nitakupea hiyo namba ili uweze kutuma, tuweze kuguza mioyo ya wawili watatu, na Bwana atubariki. Kwa hiyo kama una kitu chochote ambacho ungependa kusaidia watu hao ambao wameathirika na hiyo njaa Athi River na Mlolongo, tafadhali unaweza tuma usaidizi wako kwa 0704 51 3017. Nirudie tena 0704 51 3017. Hiyo ndio namba ya secretary wa kanisa. Hata ukitaka unaweza kumpigia uwasiliane naye, kama una bidhaa unataka kuleta, mahindi, maharage ama chochote kile ungependa kuleta kwa kanisa, ama nguo ama chochote ulicho nacho, ukileta hapa kwa kanisa utampata, ama umpigie simu utapata usaidizi. Na Bwana akubariki. Amen.